Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama, mchezo ambao ulikuwa mchezo muhimu kwetu, lakini niseme matokeo yaliotokezea hatuna budi, lazima tuyakubali. Kama unavyojua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tulipofanya kosa wenzetu wamelitumia ndio wamepata chance. Niseme kwa jumla nimeridhika na kiwango cha timu yangu, vile vile na niwapongeze Simba kwa mchezo mzuri walioonyesha, na kama tunavyojua waliojiandaa vizuri ndio walipata matokeo. Kwa hiyo niseme mchezo kwa jumla ulikuwa mzuri. Hapana, hakuna hoga. Unajua kila timu ina game plan yake. Kwa hiyo sisi tulikuwa na game plan yetu kwanza, tumeanza na hivi. Tulikuwa tunajua Simba ni timu ambayo inaweza kutia goli ndani ya dakika 10 za kwanza mchezo. Kwa hiyo tulijaribu kwanza kutumia mbinu ile. Na then baadaye baada ya dakika 30 tukaamua sasa kwenda mbele.
Tukio la penati ambayo wamepata Simba baada ya kiungo wako Elfazili kumdondosha Amini John Bocco, unalizungumziaje? Je, ni penati halali kwa maoni yako? Maana wachezaji wako walionekana kulalamika.
Kwa kweli penalty sio halali sana, kwa sababu niseme kuwa mwamuzi mimi, lakini siwezi kumlaumu sana, lakini niseme labda alikuwa anaona tunaweza kurejesha goli moja kwa labda imalize mechi kwa kuwapa goli la pili, lakini niseme penalty haikuwa sahihi kabisa. Haikuwa sahihi kabisa.
Goli la kwanza tunakubali kwamba tumefanya mistake, tumepoteza, lakini penalti kama zile tusiwe tunacheza taifa kwamba tunakubali eti lazima Okwi afungwe. Afunge, sio lazima, sio kila mechi labda Okwi afungwe. Anapofikia kipindi kwamba timu ime maintain, basi marefa asiwe na mapenzi, waache mpira uchezwe, ila tunakubaliana na matokeo.
Inazungumziwa penalti, inasemekana kwamba penalti sio halali, lakini ukiangalia so far penalti naweza nikasema ni penalti ya halali kwa sababu ukiangalia mpira ambao Emmanuel Okwi anampasia Bocco, Bocco ana control ya kwanza anauweka mpira mbele. Beki ambaye Jumanne Alfazili ambaye aligewa kadi nyekundu anatoka pembeni au nyuma yake anaenda kucheza ule mpira tackling. Lakini kabla ya yote kwanza anaanza kumbuguzi ambaye mwenye mpira. Kwa hiyo mwamuzi yoyote lazima ampe faida yule mtu wa mwisho ambaye anaenda kufunga. So far tunaona hata kwenye ligi nyingi sana matukio kama yanatokea. Tumeona juzi Real Madrid tukio kama hili limeweza kutokea. Unaweza kaa kweli beki amecheza mpira lakini naangalia reaction yake ya kwanza kwamba aligusa wapi au alianza kumgusa. Lakini ukiangalia tendo lake la kwanza kabisa ameweza kumbuguzi Bocco, Bocco ambaye alikuwa katika nafasi, alikuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kufunga. Kwa hiyo mwamuzi yoyote lazima aweze kutetea maslahi yake kwa binafsi yake, aweze kuonekana mwamuzi mzuri, lazima tukio kama lile ampe faida mshambuliaji ambaye unaweza kuangalia kuna mchezo wa leo amempa faida Bocco, na kweli ilikuwa penalti ya halali kwa upande wangu, na Bocco kule wameweza kusababisha penalti, Emmanuel Okwi anataka kufunga goli la pili. Lakini kitu kizuri ambacho nimeweza kukiona pia kuna ile penalti ni maelewano ya Bocco pamoja na Okwi. Unaonekana ni wana maelewano mazuri sana. Ukiangalia msimu huu Bocco na Okwi ni wachezaji ambao wamefunga magoli 32 wote wawili. Lakini katika magoli 32 ni wachezaji ambao wametengenezana sana magoli mengi. Mara ya mwisho Okwi alifunga goli Morogoro pale Mtibwa akicheza Simba akicheza dhidi ya Mtibwa akishinda goli 1-0. Goli ambalo likifungwa na Okwi, pasi nzuri ya kichwa kutoka kwa Bocco. Pia leo Simba tunaona wanafunga goli la pili, tunaona pasi nzuri kabisa ya Okwi inaenda kwa Bocco, Bocco anakata kwa neno la hatari. Alikuwa kashafunga, naona penalti ameweza kumwachia Okwi anaenda kufunga.
I am satisfied because we knew that it will be a tough game because the physical level of this team is very good, and we have a lot of man-to-man to play. But I spoke with my player before and I told us you must be patient because at the beginning Tanzania Prisons doesn't want to play offensive. That they want to be they came for the draw. And I said to my player, when we score the goal, after it will be more easy because they must go to more offensive. And after my two strikers were not so good as usual because the man-to-man, Bocco and Okwi were not so bad, not so good. But I think that Tanzania Prisons shoot one time to the goal. That means that they have just one opportunity to score. And we have a lot also during the second half. We have a lot of opportunity to score a third goal. I am satisfied, and I put the pressure for the next game and for the game at the end of the month against Yanga.